Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni Jumatatu ingine tendeti na ni siku ya Idi katika msikiti wa Al-Huda eneo la South B katika kaunti ya Nairobi, na niko hapa naungana naye na ustadhi wangu mmoja ambaye atakuwa akituma salamu za Eid Mubarak na ujumbe kwa umma mzima wa Kiislamu.
Naitwa Suleiman Rubi, na kwanza nataka kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mwezi huu, siku hii kuu ya leo ya Eid, na natoa shukrani sana.
Na mashallah. Labda ungependa kuwatumia nani salamu siku hii yenye furaha?
Mimi nataka kumsalimia mamangu huko South B sana sana, tunakusalimia sana kina Rukeia South C, tunasalimia sana na Iqra ndio station, mzidi kusikiza Iqra.
Naam, shukran kabisa. Huyo ni mzungumzaji wa kwanza ambaye ameweza kutuma salamu kupitia idhaa ile ya kupenda kwa ajili ya Allah. Na tukienda tena kwa mwenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi naitwa Rashid Ismail, ila sina mingine ni kuwaombea tu Waislamu wenzetu, si tu wakichinja siku ya leo wakumbukane wale wasiojiweza, wakumbuke kwa kuwapa kile watakachopata, pia wafurahi.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Maoni mazito hapo, ameweza kutukumbusha pia wakati tunaweza kuchinja na kutoa sadaka na kurbani wakati huu wa siku hii ya Idi, tuweze kuwakumbuka wale ambao wameweza kuathirika na majanga na tuweze kukumbuka wale ambao hawajiwezi. Na tukisonga mbele, mpiga picha wangu, tunakwenda wapi?
Majina yangu naitwa Mustafa Hamisi Ramadhan. Napenda kusema Eid Mubarak kwa Waislamu wote, furahia Eid, watu wapendane, tuwe na amani, siku ishe vizuri, alhamdulillah.
Na siku hii ya Idi ungependa kutumia nani salamu?
Mimi ningependa kutumia mamangu, babangu, familia yangu, ndugu zangu wote wenye wako Mombasa, rafiki zangu, Eid Mubarak. Hiyo ndio naweza sema.
Mashaallah.
Mimi kwa majina naitwa
Tayyib Eid, na ujumbe wangu katika Waislamu wenzangu ni umoja wetu ndio nguvu yetu, yaani kwani kushikana kwetu ndo nguvu yetu yani. Yaani Waislamu tuwe kitu kimoja.
Na una ujumbe gani kwa umma wa Kiislamu siku hii ya Idi?
Kwanza kabisa jina langu ni Ahmed Kubwa. Niko hapa Masjid Huda, nimeungana na Waislamu wenzangu kusherehekea siku hii kubwa ya leo, na ujumbe napeleka kwa Waislamu wenzangu wote, tusherehekee na tusaidie ambao hawana. Tuungane nao kwa sababu sisi sote Allah ametuweka kwa level moja, kila mtu asaidie mwenzake. Na ujumbe pia ni kwa ndugu zetu ambao wameswali jana, sote tuungane, sote ni watu wa kalima la ilaha illallah, tushikane mkono, hakuna haja ya kuitana majina ama kukufurishana.
Mashaallah.
Saa yangu ni hiyo tu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam. Labda ungependa kutumia nani salamu?
Mimi natuma salamu kwanza nyumbani kwa jamaa zangu wote Kitui, mamangu, babangu na wazee wangu wote ambao wamenisomesha, walimu wangu wote pale Kitui.
Naam, mashallah, mashallah. Ujumbe mzito hapo kutoka kwa Alhaji. Naam, na tukisonga mbele tunaendelea kupokea salamu.
Jina langu ni Zaitun. Ujumbe wangu itakuwa ni kuwatakia Eid Mubarak, mjumuike na familia zenu inshallah, na tukumbuke maskini.
Naam, unaweza kutumia nani salamu?
My family, familia yangu, bibi yangu, babu yangu, marafiki zangu na Waislamu wote kwa jumla.
Kwa majina naitwa Rukia Ali.
Nani na una ujumbe gani?
Ningependa kutuma salamu kwa marafiki zangu Zulfa, Zaituni, Aisha, Zulfa
Na wengine.
na watoto wetu wapendwa Zureia, Zahara, Faria.
Naam, na una ujumbe gani kwa umma wa Kiislamu siku ya leo?
Nawatakia Eid Mubarak.
Nani?
Jina langu naitwa Zulfa Ali.
Naam, na una ujumbe gani kwa umma wa Kiislamu?
Ujumbe wangu nawatakia tu kila laheri, Eid Mubarak, mjumuike na familia, wapendwa wenu, na nawapenda pia kwa jumla Waislamu wote.
Na unataka kusalimia kina nani siku ya leo?
Nataka kumsalimia mamangu mpendwa akiwa maeneo ya nyumbani kule, ndugu zangu, majirani na Waislamu wote kwa jumla.
Nani?
Farhia Juma.
Na unatuma salamu kwa nani?
Natuma salamu kwa babangu aliye Mombasa, na natuma salamu kwa dada zangu, na natuma salamu kwa marafiki wa mama yangu na rafiki zangu.
Mashaallah, mashallah. Assalamu alaikum.
Alaikum salaam.
Unaitwa nani?
Naitwa Zara Juma.
Unataka kutumia nani salamu?
Nataka kutumia marafiki zangu salamu na mama yangu na baba.
Mashaallah.
Mashallah. Assalamu alaikum.
Napenda kutuma salamu kwa Waislamu wote siku hii leo ni yao, na pia nisalimie familia yetu nyumbani, mama na baba, niwaambie washinde tu kusherehekea.
Anwar Abdallah,
Na mna ujumbe gani kwa umma wa Kiislamu?
naambia Eid Mubarak, kullu am wa antum bikhair, sallu ala nabii, Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Salamu tuma kwanza kwa mamangu wakiwa pale Kisumu, Seremi, baba zangu wakiwa Kisauni, Likoni, kote kote Zanzibar, Dar es Salaam, kote kote tu, yani Waislamu wote kwa jumla, wenye wanasali jana, wenye wanasali leo, na Eid Mubarak.
Naitwa Ali Salim Nur.
Na una ujumbe gani kwa umma wa Kiislamu siku hii ya Idi?
Alhamdulillah, kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha hapa. Pia kwa Waislamu wengine wafeel wafurahie.
Mashallah, mashallah.
Alhamdulillah, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha hapa pia si rahisi.
Na ungependa kutumia nani salamu siku ya Idi?
Natumia Waislamu wote kwanza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Na sana sana Yahya kutoka boma yangu, huyo ndugu yangu namsalimia.
Sawa, mashallah, mashallah. Safari njema shekhe wangu.
Mashaallah.
Majina naitwa Khamisi Darwish.
Na una ujumbe gani kwa umma wa Kiislamu siku hii ya Eid al-Adha?
Ni ujumbe ambao kwamba tuseme kwamba tuwe ni kitu kimoja, tushikamane na tusiwakumbuke ndugu zetu wa Palestina. Na siku ya leo ni kama vile khatibu alivyotueleza kwamba tuwatoshelezeni wale ambao kwamba hawajiwezi, ili usifike daraja ya kuombaomba na mengineo. Kwa hivyo ni sisi kama Waislamu tujitoleeni kwa nguvu, kwa kufurahia, na kama vile tulivyoambiwa hizi ni ayamu tashriq, masiku yaliyosikita, watu wale, watu wanywe, kwa sababu ya furaha aliyotupatia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni siku hii ya Eid.
Na labda unaweza kutumia mtu yote salamu kupitia idhaa ile tofauti.
Shukrani jazakallah. Okay, naweza katuma salamu kwa jamaa ambao kwamba wako maeneo ya Mombasa, jamaa kwa maeneo ya Kisauni, bila kumsahau mwalimu wangu, shekhe wangu Ustadh Muhammad bin Ali Athumani Dite. Yeye ndo nguvu na sababu ya sisi baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni ya juhudi yake sisi kufikia siku kama hii inshallah taala. Popote alipo inshallah taala, na Mwenyezi Mungu aibarikie idhaa hii, tilie nguvu zaidi inshallah taala. Shukrani na jazakumullahu khair.
Amin, mashallah.
Ilyas, naitwa Abdi Ilyas.
Na siku hii ya leo ni siku ya Eid al-Adha, siku ya kufurahika. Una ujumbe gani kwa umma wa Kiislamu?
Ningependa kuambia Waislamu wenzangu ambao tunafurahikia leo na wale ambao pia walifurahikia jana, Idi Mubarak.
Na mashallah. Na labda una ujumbe gani kwa umma una salamu kwa kina nani, yani watu wa karibu na wa mbali?
Nasalimia wazazi wangu, babangu ako Eldoret, mamangu ako Nakuru, na ningependa kusalimia umma yote ulimwenguni, naambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina yako ni nani?
Mariam Hao.
Na siku hii ya Eid al-Adha ungependa kutumia nani salamu?
Waislamu wote kwa jumla na mama yangu, baba yangu na watoto wangu wote nawatumia salamu.
Mashaallah.
Ni siku ya Eid al-Adha katika msikiti wa Al-Huda, na mambo ndio haya kama unavyoona. Kuna vikadamshi hapa vimeandaliwa na Lamu Bites na Iqra Foundation ili viweze kupelekewa watu. Na ukiangalia upande ule kuna magari ya usafiri ambayo yanaweza kupeleka chakula hiki kwa wale ambao wanahitaji chakula. Na jinsi unavyoona vimeweza kuweka kwenye container za plastiki.
Hebu tuone logo.
Mashallah. Logo ndio hiyo bana, Lamu Bites.
Iqra Foundation.
Naam, mashallah. Hii ndio jinsi khatibu alivyotangulia kusema, tuweze kuwasaidia wale wasiojiweza, wale ambao hawajapata chakula siku ya leo tuweze kuwafikishia, wale ambao hawajachinja tuwafikishie hata kama ni kota ya nyama. Haya ndio mambo ambayo Iqra Foundation na Lamu Bites wamekuja pamoja ili kuweza kufanikisha jambo hili. Mashallah. Leo mambo ndo haya.
Mtangazaji leo anashiba.
Mtangazaji wako leo alhamdulillah, kidogo ataamu leo takaa sawa. Hapa Iqra Foundation na Lamu Bites wamekuja pamoja kuhakikisha chakula kimeweza kuwafikia wale ambao kwamba hawajaweza kupata kujipikia katika siku hii ya Eid al-Adha, na ninaungana na mmoja wa wafanyikazi wao hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Majina yako ni nani?
Naitwa Abdurrahman Muhammad.
Labda ungeweza tu kutujuza na kutupa tu muhtasari wa jinsi mlivyoweza kuhakikisha tukio hili limeweza kutimia.
Kwa wakati huu Kulingana na process vile inaenda, jinsi mnavyoona kuna wafanyikazi wetu hapa, tunashughulikia watoto na kuhusu program ya Eid, Eid feeding program unavyoona inaendelea, na tuko na tuna donate hizi chakula kwa children's home na watoto wa mtaani wale wa maisha ya chini.
Mashallah, mashallah. Labda wewe katika msimamo wako wa kibinafsi ungependa kuwapa ujumbe gani umma wa Kiislamu katika siku hii ya Eid ul-Adha?
Kulingana na mimi kama unavyosema, ningependa kuwahimiza kwa wale wanayo mali waweze kutoa, ili pia wale wasiokuwa nayo wafurahie siku kama hii, siku kubwa kama hii tuliopewa, waweze kufurahi na sisi, wasione ni kama wameachwa nje, waone ni kama pia wao wamekaribishwa kufurahia na wengine.
Mashallah.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anafahamika kama Ali Salim, niwatakie Waislamu wote Eid Mubarak, takabalallahu minna wa minkum. Tuweze kuwakumbuka ndugu zetu ambao hawaweza kujaliwa kuweza kuchinja katika siku hizi bora, tuwakumbuke kwa chakula, kama una uwezo pia kwa fedha, ili mradi pia wao waweze kufurahi katika siku hizi bora, na mwisho wa siku tutakuwa tunaeneza upendo kwetu sisi Waislamu. Kwa mara nyingine niwatakie Waislamu wote Eid Mubarak, kullu am wa antum bikhair.
Warahmatullahi wabarakatuh. Shuaib Ali hapa kutoka Iqra FM na watakia Waislamu wote Idul Adha Mubarak, Eidukum Mubarak, taqabbal Allahu minna wa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Muhammad Rajab, nawatakia Waislamu wote ulimwengu mzima Eid Mubarak, na familia yangu, mama yangu, ndugu zangu, Eid Mubarak.
FM, jina langu ni Abdul Hamid Suleiman, na jinsi unavyoona niko hapa katika msikiti wa Al-Huda eneo la South B katika kaunti ya Nairobi, na siku hii ya leo waswalihina wanaoswali katika msikiti huu wa Al-Huda wameweza kufurahika na kuswali swala ya Idul Adha. Na pia tukiangalia katika hutuba iliyotolewa na khatibu wa siku ya leo, ameweza kuhimiza wakazi wa eneo hili waweze kusherehekea pamoja na maskini, waweze kuwasaidia wale wasiojiweza ili wasiweze kufikia kile kiwango cha kuombaomba. Na pia wameweza kukariri tuweze kuombea walio kule Gaza na Palestine. Na kama mpiga picha wangu angeweza kuzungusha kamera kidogo, ungeona jinsi watu kule upande kule wa juu wanaweza kufurahika siku hii ya leo. Na mashallah ni siku ingine muhimu. Kuna wale ambao waliweza kuswali jana na kuna wale ambao wameweza kuswali leo, ila mashallah tunaweza kushukuru kwa uhai ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameweza kutupa na tuweze kuswali siku ya Idi kwa umma na kwa jamaa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.